Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Tunashukuru Mungu na kuambia Mungu ni asante kwa siku ya leo. Ni asante kwamba anaendelea kutujalia neema za kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu kila wakati. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka Timotheo wa pili sura ni ya 4, tutasoma kuanzia mstari wa 9 hadi 18. Fanya bidii kuja kwangu karibuni. Dema ameupenda ulimwengu huu, akaniacha na kwenda zake Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia na Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake ndiye aliye hapa pamoja nami. Mpate Marko uje naye, kwa maana ataweza kunisaidia katika kazi yangu. Nilimtuma Tukiko kule Efeso. Utakapokuja niletee koti langu nililoacha kwa Karpo kule Troa. Niletee pia vile vitabu na hasa vile vya ngozi. Yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Jihadhari naye kwa sababu aliupinga ujumbe wetu kwa ukali. Wakati nilipojitetea kwa mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu. Wote waliniacha. Mungu asiwahesabie kosa hilo. Lakini Bwana alikaa pamoja nami, akanipa nguvu, hata nikaweza kuutangaza ujumbe wote, watu wa mataifa wausikie. Tena nikaokolewa katika hukumu ya kifo, kama kinywani mwa simba. Bwana ataniokoa na mambo yote maovu na kunichukua salama mpaka katika ufalme wake wa mbinguni. Kwake uwe utukufu milele na milele. Amina. Neno la Mungu. Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Mada yetu ya leo ni kama malalamiko. Tumsifu Yesu Kristo. Mara nyingi huwa nasikia watoto wakisema hivi, Mungu anakuona, nimeachia Mungu. Ni kwamba kile kitendo ambacho umefanyiwa mtoto sio kizuri, ni vile tu hana mamlaka ama hana nguvu. Angekupiga, angejitetea kulingana na nguvu zake. Ndio maana vile hana nguvu, anaona kwamba aachie Mungu. Angekuwa na uwezo angejitetea, lakini kwa sababu hana uwezo, uko na nguvu kumliko, anasema nimeachia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo, Alexander alimtendea Paulo mambo mabaya. Alexander alimtesa kwa njia mbalimbali, lakini anasema Mungu atamlipa kulingana na yale ambayo alifanya nini, Alimtendea. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue watu wanatufanyia vitu vingi ambavyo sio mzuri. Wanatudhulumu, wanatunyanyasa, wanaingilia maisha yetu kwa njia moja nyingine. Wanafanya maisha yetu yakuwe magumu. Lakini yote ambayo mnatufanyia, kwa hivyo Alexander wote ambao wametufanyia vitu vibaya, tunaachia Mungu mwenyewe atawalipa. Kwenye somo letu la leo nimeanza kusema fanya bidii kuja kwangu karibuni. Fanya bidii uje kwangu. Fanya bidii uje usikilize neno la Mwenyezi Mungu. Fanya bidii uje ukutane na Kristo. Ukisikia mzazi anakuita, mwanangu njoo, njoo, njoo kutoka mjini, kutoka wapi, kuja kijijini unione. Haitakani ukatae uanze kusema oh, niko busy, nangojea leave. Na. Wewe nenda. Njoo. Njoo hivi karibuni, usikae sana. Dema ameupenda ulimwengu huu akaniacha na kwenda zake Thesalonika. Ujue safari ya Ukristo inaweza kuwa umeanza na wenzako, lakini wanashindwa njiani. Wanalemea kuishi Ukristo. Wanalemewa kushika njia zake Mwenyezi Mungu. Wanalemewa kushika mambo ya Mungu. Wanalemewa kushika mambo ya Mungu. Wanavutwa na mambo ya ulimwengu. Wanavutwa na mambo ya ulimwengu. Usikate tamaa unapoachwa peke yako kwa kazi ya Mungu. Usijitoe na useme hata kama wameniacha hata mimi naacha, kwani nalipwa? Hapana. Endeleza kazi ya Mungu. Endeleza kazi ya Mungu. Kwa sababu huyu anayekuacha yeye amependa ulimwengu. Watakuacha na watafuata mambo ya nini? Ya ulimwengu. Kreske amekwenda Galatia na Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake ndiye aliye hapa pamoja nami. Angalau Mungu hawezi kuacha. Utajipata umebaki na mtu mmoja ama wawili, hata kama ni kwenye jumuiya. Alibaki na nani? Na Luka.
Naomba tusije tukabaki peke yetu. Mungu na akatupe wa kubaki naye. Ili kuendeleza kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mpate Marko uje naye, kwa maana ataweza kunisaidia katika kazi yangu. Kuna watu tunajua uwezo wao, tunajua tukiwashughulisha, tukiwatumia kazi ya Mungu ama chochote ambacho tunafanya kitaenda vizuri. Tuko na watu wengi hivyo. Hawa watu tusiwaachilie. Tusiwaachilie. Nilimtuma Tukiko kule Efeso. Utakapokuja niletee koti langu nililoacha kwa Karpo kule Troa. Niletee pia vile vitabu na hasa vile vya ngozi. Tumaanishe vitu zake zifanye nini? Zimkujie. Yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Wewe sio wa kwanza kutendewa kitu kibaya. Kuna watu wameinuka na kututendea mambo mabaya. Kuna hii roho ya Alexander ambayo inatembea ya kutendea watu tu mabaya. Kwa hivyo kuna watu ambao wametutendea maovu, wametufanyia vitu ambavyo sio, wameingilia familia zetu, wametudhulumu, wamefanya tusisonge mbele. Wametutendea maovu ambayo wametutendea imeharibu uchumi wetu, imeharibu masomo ya watu wetu, imeharibu afya zetu, ndoa zetu, imeharibu mambo mengi katika maisha yetu. Wametutendea maovu mengi, hata tuweze hesabu. Hatuna uwezo, hatukuwa na uwezo, lakini Mungu anaenda kuwalipa sawa sawa kulingana na maneno, vitu ambazo walikuwa wanatufanyia. Je, mwana Padre Pio, kwenye akili zako kuna mtu ambaye amekutendea maovu? Maovu ni mengi ambayo watu wametufanyia na wamefanya maisha yetu kuwa magumu, lakini Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake.
Kama alikuwa anatufanyia vitu vibaya, unafikiria malipo itakuwa nini? Malipo itakuwa mzuri. Alexander ni mtu mwenye nguvu. Bwana atawalipa. Sasa usikae chini kulielia. Usikae chini kujihurumia. Sema kwa hii mimi niko tuna shida, siwezi, sifanye nini, sifanye nini. Hapana. Kwa hivyo watu ambao wametutesa, vitu ambazo wametufanyia katika maisha yetu, tunazileta katika mikono zake Mwenyezi Mungu. Jihadhari naye kwa sababu aliupinga ujumbe wetu kwa ukali. Hawa kina Alexander ndio wanapinga huduma, ndio wanapinga kazi ya Mungu. Wakati nilipojitetea kwa mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu. Tunakuwa kwa kesi, mambo yanafanyika, lakini hakuna mtu anasimama upande wako. Haimaanishi watu watakupinga, watu wataongea vitu vibaya kwa sababu tu umesimama hapo mbele. Kwa sababu tu wanataka wafanye maisha yako ikuwe magumu. Mara nyingi watu wanainuka hivyo. Sio rahisi kupata mtu wa kusema. Ukipata mtu amesimama upande wako, mwanapata huyu mtu ambaye ni mtu wa ukweli, mtu ambaye ako na hofu ya Mungu, mtu ambaye anataka kazi ya Mungu ifanye nini? Iendelee. Watu wote waliniacha. Usitarajie kupata support. Usitarajie kupata watu wa kukusupport. Watu watakuacha. Watu watakuacha. Ulitarajia wasimame na wewe. Lakini sasa kuna ile roho ya Ukristo. Neno la Mungu linasema, Mungu usiwahesabie kosa hilo, kwa sababu ni makosa kuniacha. Lakini tunaombea nini? Toba. Jamani, kuna watu wanatufanyia vitu ambavyo sio mzuri. Kuna watu wanatufanyia vitu ambavyo sio mzuri. Kuna watu wanatupinga tu kwa njia moja nyingine. Usibebane na hao watu katika moyo wako. Wasamehe, uwe huru.
Lakini Bwana alikaa pamoja nami. Yaani hii maneno inanipa matumaini makubwa kwamba hata kama watu wamekuacha, hata kama wakina Alexander wanakutesa, lakini Bwana alikaa pamoja nami. Mungu yuko pamoja na sisi. Bwana Mwenyezi Mungu, tunaomba ukakae na sisi. Changamoto ni nyingi, mambo ni mengi, lakini tunaomba ukakae na sisi. Akanipa nguvu. Mungu anapokaa pamoja na wewe, anakupa nguvu. Naomba empowerment, nawaombea nguvu. Mungu na akawajaze nguvu katika maisha yenu, katika kila jambo. Mungu akanipa nguvu hata nikaweza kuutangaza ujumbe wote. Yaani hakuna kazi ya Mungu itakwama kwa sababu ya kina Alexander. Hapana. Endelea kutangaza ujumbe wote, usiache hata kidogo. Watu wa mataifa wafanye nini? Wausikie. Kwa hivyo nimesema watakufanya vitu vibaya, watakutamkia mambo mabaya, hawatakuwa upande wako. Kazi ya Mungu isikwame, wewe tangaza, kwa sababu Mungu mwenyewe anajua. Tangaza ili neno la Mwenyezi Mungu likafikia mataifa yakausikia ujumbe. Tena nikaokolewa katika hukumu ya kifo kama kinywani mwa simba. Ujue Mungu anapokuokoa, anakuokoa wewe wote. Bwana ataniokoa na mambo yote maovu. Bwana ataniokoa na mambo yote maovu. Jamani, ulimwenguni kuna maovu mengi. Kuna mambo mengi ambayo watu wanatupangia. Kuna vitu vingi ambazo watu wanatupangia. Lakini Bwana atatuokoa na hizo vitu. Mungu na atuokoe. Hata wakikaa chini wakipanga maovu, Mungu na afanye nini? Na atuokoe. Mungu na atuokoe. Mungu na atuokoe ili maovu yao yote yote wanaotupangia yatupate sisi pamoja na familia zetu, isije ikatupata hata kidogo. Tunamtumainia na kumtegemea Mungu. Tunamtumainia na kumtegemea nani? Mwenyezi Mungu.
Na ni Mungu ametuweka katika huduma. Kwa hivyo ni lazima tu atatuokoa. Kama Mungu atakuokoa, unaogopa nini? Huyu Mungu anayekuokoa ndiye yule ambaye anaenda kupigania, kukulipizia kulingana na maovu ambayo Alexander amekutendea. Kulingana na maovu ambayo Alexander atakuwa amekutendea, Mungu atakutetea. Jamani wana Padre Pio, tusiogope. Maovu yatakuja, lakini Bwana atakuokoa. Changamoto zitakuja, lakini Bwana atakuokoa. Ujue mimi na wewe, wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Yote ambayo watu wanakufanyia, Mungu anayaona. Bwana ataniokoa na mambo yote maovu na kunichukua salama mpaka katika ufalme wake wa mbinguni. Kama umefika kwenye ufalme wa mbinguni, nini kingine unataka? Huko ndio tunataka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, tukae tukijua kwamba tuko na akina Alexander wengi. Hiyo roho ya Alexander inainukia katika watu na wanatutendea maovu sana. Tumetendewa mambo mabaya, tumenyimwa haki, tumedhulumiwa, tumekuwa sidelined, tumewekwa pembeni, mambo kama hayo. Lakini siku ya leo Mungu anaenda kutuokoa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anaenda kutuokoa. Kwa hivyo tuombe siku ya leo. Hata tunapotambua maovu ambayo Alexander ametutendea, tuna matumaini kwamba Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Yaani tutapata haki, tutapata haki yetu. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio na familia zao na maisha yao yote. Nakushukuru Mungu kwamba unatenda kila wakati unapokuitisha. Dakika hii naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mwana Padre Pio. Mungu, nikitambua kwamba roho ya kina Alexander wametutendea mambo mabaya. Hiyo roho imeinuka na watoto wako wametendewa mambo maovu mengi. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee. Maovu yote ambayo mmetendewa, Mungu mwenyewe anaenda kuwalipa waliowatendea maovu kulingana na yale maovu ambayo wamewatendea. Haki yetu tunaenda kupata. Na kwa njia ya kipekee pia naomba Mungu awape nguvu za kusali, awape nguvu za kudumu katika mambo mema, awape nguvu za kutembea katika imani, awape nguvu za kuishi tu maisha mazuri, maisha matakatifu. Kazi ya Mungu isikwame mahali popote. Muendelee kutangaza injili ya Kristo, muendelee kuomba, muendelee kumtumainia Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Padre Pio, endelea kutuombea. Endelea kutuombea kwa Kristo. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea.
Ili mambo makubwa ya Mungu yaendelee kutendeka katika mikono mwetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni FR.AGAPETUS MUKABANE, asanteni. Mungu azidi kuwalinda.